Nilienda masaa ya usiku hapo ikielekea saa 6 juu walifunga, wakasema ikifika saa 6 ndio watafungua juu bei imeongezeka.
Na utapandisha bei ya miwa?
Eh, nitapandisha kama miwa nilikuwa nauza mbao, sasa nauza kuanzia 50 kwenda juu.
Hiyo si ni kupiga maradufu?
Na kami naitwa Shadrack Ombati.
Maoni yako kuhusu bei ya mafuta kupanda?
Bei ya mafuta unajua inatokana juu ya vita, na hii vita yote Trump ndiye ameleta. Sasa hatuoni shida hapo, lakini pande ya mafuta serikali ijaribu kutuangalia ipunguze. Hata mafuta ikikuja kama wanchwani hapo hivyo, angalau hata tupate ya kukula. Sasa hii tutaumia zaidi.
Wewe kama mwendeshaji wa pikipiki, hiyo hali itakuathiri kama vipi?
Kwa pande yangu kama mwana bodaboda, hali ya kubeba sasa, unajua mzigo itaenda kwa abiria, nitamuongezea bei. Kama mali naenda na so atalipa 150, kama ni chwani atalipa 100. Sasa unaona pande imeumia ni customer, customer ndiye anaumia zaidi. Hiyo mzigo inaenda kwa customer. Sasa hapo serikali jaribu kutuangalia ipunguze hata angalau hata ikisimamia kama ni ruzuku kidogo, iweka hata ya 30 bob, itakuwa wametusaidia kidogo.
Labda umeenda kwa petrol station asubuhi ya leo?
Nilienda masaa ya usiku hapo ikielekea saa 6 juu walifunga, wakasema ikifika saa 6 ndio watafungua juu bei imeongezeka.
Na hali ilikuwa vipi wakati ulipoenda?
Vile nilienda, unajua watu walikuwa hapo na mitungi wakiweka ndio waweke hata stoki kidogo. Lakini zingine zilikuwa wamefunga, wakasema ikifika saa 6 ndio tuende kuweka mafuta.
Sawa, asante.
Haya.
Nani?
Jina langu anaitwa Nyabane Nyanyuki.
Wewe umeona bei ya mafuta imepanda?
Bei ya mafuta imepanda kiasi ambao ni hii serikali tuko na mambo ya hii nchi ya ng'ambo, tuko na vita, ndio kwa sababu mafuta imepanda.
Ndio. Imepanda.
Serikali inafaa kutuangalia, ikituangalia ipunguze mafuta na sisi tupate vitu ekue rahisi kutransport kwa transportation.
Ndio. Ndio. Wewe kama mzaji wa miwa, kupanda kwa bei ya mafuta inakuathiri vipi?
Inaniathiri kwa sababu bei inaongezeka na miwe na transport ya miwa sasa itaongezeka.
Na utapandisha bei ya miwa?
Eh, nitapandisha kama miwa nilikuwa nauza mbao, sasa nauza kuanzia 50 kwenda juu.
Hiyo si ni kupiga maradufu?